Sahihi au ujumbe tunaotembea nao jioni ya leo, na hata mtazamaji unatufuatilia neno lako sahihi, neno la uzima. Neno linasema hivi, nasema kupinga roho za upelelezi katika ulimwengu wa roho, kupinga roho za upelelezi katika ulimwengu wa roho, kupinga roho za upelelezi katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia maeneo kadha wa kadha, namna ambavyo roho za upelelezi wa ulimwengu wa roho kisa jinsi zinavyofanya kazi. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu ile sura ya 13, kitabu cha Hesabu ile sura ya 13 kuanzia ule mstari wa 28 mpaka ule mstari wa 33. Hesabu 13 28 mpaka 33, tutaona neno hili likisema. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali naomba tuanzie pale Hesabu 27, tuanzie pale Hesabu ile sura ya 13 na mstari wa 27 mpaka ule wa 33. Hesabu 13 mstari wa 27 mpaka ule wa 33. Neno la Mungu lisema hivi: wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Mstari wa 28. Lakini watu wanaokaa nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari ya kando ya ukingo wa Yordani. Mstari 30. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. 31. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. 32. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili tukuipeleleza ni nchi nao wala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, na nao ndivyo walivyotuona sisi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia somo hili linalozungumza kwamba wana wa Israeli wanatumwa kwenda kupeleleza nchi, na wanakuja na habari ambayo ni mbaya kabisa. Anasema tulifika mlipotutuma katika ile nchi, ina wingi na asali na maziwa. Hayo ndio matunda yake, kwamba ni nchi yenye baraka nyingi sana, ni nchi iliyobarikiwa mno, ni nchi ambayo ina nguvu mno. Lakini anasema, lakini watu hao wanaokaa ni watu wenye nguvu, ni watu wenye uwezo, ni watu wenye nguvu mno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona jambo la kwanza, tunaona wapelelezi hao waliotumwa walibeba roho ya udhaifu. Jambo la kwanza, walibeba roho ya udhaifu. Walibeba roho ya udhaifu. Jambo la pili, waliogopa. Waliogopa. Hawakuangalia Mungu alivyowatoa utumwani Misri. Waliogopa, wakaona watu warefu sana, wakaona watu wenye nguvu. Akisema kwamba sisi hatuwezi kukaa bila shaka, hatuwezi kwenda eneo lile. Jambo la tatu, waliwatia watu hofu. Waliwatia watu hofu. Wana wa Israeli walitiwa hofu na hao wapelelezi walipoenda kupeleleza ile nchi, waliwatia wale hofu wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine la nne, waliona hawawezi kufanikiwa. Ndio maana anasema hatuwezi kupanda tupigane nao, watu hawa Kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Amen. Waliona kwamba hawataweza kushinda, waliona kwamba hawataweza kuvuka katika hilo eneo. Sikia, kwa nini tunazungumza kwa habari ulimwengu wa roho, roho za upelelezi? Kwa nini wana wa Israeli wanatoka utumwani Misri, wanatembea jangwani, wanafika bahari ya Shamu, bahari ya Shamu inapasuka, wanapita, wanakuwa na ushindi. Farao na magari yake yamemezwa baharini, lakini bado walikuwa na mashaka waliotumwa. Sikia, sio wengi utakwenda nao, wengine wana mashaka njiani. Amen. Kuna watu wana mashaka njiani. Mnasema Bwana Yesu asifiwe, tunatiana moyo, lakini kuna watu wana mashaka, waleta taarifa mbaya kwamba kila wakati wao wanafikiri kwamba hawawezi kushinda, hawawezi kufanikiwa. Ndio maana tunaona hawa wapelelezi wanakuja na habari ni mbaya mbaya mno. Anasema Biblia inasema kisha wakaleta habari mbaya kwa watu, hawakuleta habari za ushindi, maana walitumwa kwenda kupeleleza, wao wakaleta habari mbaya. Ndio maana leo unakwenda kupeleleza eneo la kufanya biashara, kuna mtu mwingine atakwambia bwana, habari mbaya, atakwambia kwamba hilo eneo kuna watu waliowahi kufanya biashara walifilisika, hapo hakuna mzunguko wa biashara. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ni nchi yenye asali na maziwa kwa ajili ya maisha yako, lakini uliyemtuma kwenda kuleta taarifa, hebu naomba ukanisaidia kufanya utafiti kwenye hilo eneo, hii biashara ya kufanya pale naweza nikafanikiwa. Anakuja uliyemtuma kwenda kupeleleza, anakuambia kwamba kabisa, nimeona watu wana biashara kubwa sana, nimeona kwamba watu wana biashara zenye mtaji mkubwa. Sasa wewe mtaji wako huu usifanye pale, utapata kitu. Maana wao waliona watu wakubwa, waliona watu warefu, waliona watu majiant, waliona watu wenye nguvu. Sikia, Yesu haangalii nguvu za mtu, haangalii ukubwa wa biashara, haangalii watu waliopo katika eneo, kwa sababu anayetupigania ni yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, katika maisha ulionayo kuna roho za upelelezi zinazotumwa. Kuna mapepo kazi yake ni kupeleleza maisha yako. Mapepo, sijazungumza watu, mapepo na kupelelezaji. Sikia, kama unavyoona kwenye wizara ambayo lazima kunakuwa na upelelezi, kuna kitengo kwa ajili ya upelelezi wa taifa lolote duniani. Yaani kazi yao ni chini chini tu, na huwezi kuona wamevaa uniform, huwezi kuona wanajitapa, huwezi kuona anasuza nini, yaani yuko kimya kimya, lakini yuko kazini, anapeleleza, anapeleleza roho za eneo, anapeleleza eneo ambalo yamkini kuna wavuta bangi ajue. Inawezekana anapeleleza kwa habari wanauza madawa kulevya ajue. Amen. Hawezi kwenda kuwataki na kuwashambulia bila kufanya upelelezi. Kwa hiyo ndio maana hata katika mambo ya kiroho kuna mapepo kazi yao ni kupeleleza taarifa zako. Sikia, kwa nini? Kuna wakati mwingine uliota unaongea na mtu kwenye ndoto, afu unamwambia habari zako, tena unamfahamu, kumbe ni sura ya mtu aliyovishwa, yaani amevishwa ile sura ya mtu ambaye ni muhimu kwako, ambao unamwambia siri zako, unasema unajua nataka nifanye hichi na kile, unamweleza yule mtu, kumbe sio yeye. So mapepo yanajua huyo ni rafiki yako, ni ndugu yako, ni mtu ambaye unaishi naye vizuri kabisa. Kwa hiyo unapoeleza katika ndoto, mnahojiana kabisa, kumbe ni roho za nini? Za upelelezi. Kumbe wanapeleleza katika ulimwengu wa roho wapate taarifa zako. Umelala, unamweleza shida zako, au unaeleza mipango yako, unajua nataka nifanye biashara hii, nimepata na mtaji na kweli utafanikiwa. Kwa hiyo yale mapepo yamevaa sura ya mtu ambayo ni muhimu sana kwako. Kwa hiyo yakirudi tayari ameshapata taarifa zako, yakienda yanafanyia kazi upelelezi uliofanya, unashangaa kile ambacho ulikuwa unatamani kisonge mbele kina collapse, kinakufa. Unajiuliza, Bwana nishapata na hela, Bwana nishaongea na mtu kwa ajili ya mtaji, Bwana nishatengeneza na eneo fulani. Sikia, katika ulimwengu wa roho mapepo ya upelelezi yalikuja kuchukua taarifa zako. Wamechukua taarifa zako kwenye mtandao, wanazifanyia kazi. Ndio maana tunasema ee Bwana, nihuishe nafsi yangu na kuiongoza. Nafsi huwa inadukuliwa kwenye mtandao, wanachukua taarifa Zako kwenye nafsi. Nafsi imebeba mkanda wa maisha yako, kila siku anasema imebeba maisha yako, imebeba siri zako, imebeba destiny yako, imebeba maisha ya leo na ya kesho, imebeba ujumbe wa maisha yako, imebeba ndoa yako, imebeba uzao wako, imebeba biashara. Kwa shetani akitaka kujua siri, anaenda kwenye kitu kinachoitwa nini? Nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo soul ikishakamatwa, hiyo nafsi ikishakamatwa katika ulimwengu wa roho, mtu huyu ana uhakika kwamba taarifa zake zilishaibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mapepo kazi yao ni kupeleleza. Anaenda kufanya nini? Hakikisheni mnapata taarifa zake. Mkishatuletea taarifa zake, kinachofuata ni roho za uharibifu. Amen. Mapepo ya upelelezi yakishapewa taarifa, yanaiambia roho ya uharibifu mkaharibu. Amen. Ndio maana nasema kuna roho za uharibifu na mauti. Wakishindwa kwenye roho ya mauti, anasema kisha wanakuja kwenye uharibifu. So yale mapepo kazi yake ni kupeleleza afya yako, kupeleleza uchumi wako. Kwa hiyo yale mapepo ya uharibifu yameshapewa information, yameshaambiwa kwamba na hichi anaenda kufanya na hichi, hakikisheni mnaharibu mambo yake, hakikisheni mnaharibu mipango yake, hakikisheni mnaharibu hata mahusiano yake ya ndoa yanayokuja, maana zile roho za upelelezi zishafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunafanyaje sasa ili kuvunja roho za upelelezi? Jambo la kwanza, ili kuvunja roho za upelelezi zisije zikapata habari yako, ingia kwenye toba na rehema, ili wasiweze kuona mtandao wako. Maana dhambi inasababisha mtu awe ikabodi, yaani utukufu wa Mungu unaondoka, na utukufu wa Mungu ukishaondoka, mtu huyu siri zote zinakuwa ziko wazi, kwa hata mapepo yatajua taarifa zako, maana hakuna tena security ya kimbingu, hakuna tena ulinzi unaosimamia maisha yako. Kwa hiyo lazima tuingie kwenye toba na rehema. Bwana Yesu asifiwe, haleluya, ili shetani asije akadukua taarifa zako za siri katika ulimwengu wa roho. Eneo jingine, ili usije ukaibiwa siri zako, funika mambo yako yote katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu. Funika mambo yako yote unayoyaombea kwa damu ya Yesu. Usiombee jambo bila kulifunika kwa damu ya Yesu, maana katika ulimwengu wa roho inawezekana kuna mapepo yamekaa pembeni yanachukua taarifa zako. Funika kwa damu ya Yesu Kristo, lifunike jambo lako kwa damu ya Yesu ili wasipate taarifa. Amen. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia mambo haya ili kuhakikisha kwamba unakaa salama, ili shetani asije akapata taarifa zozote katika maisha yako, katika maisha yako ya kila siku. Tunaona eneo jingine ambalo anasema kwamba hatuwezi kupanda tupigane na watu hao, kwa maana watu hao wana nguvu kuliko sisi. 32 Akawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inaowala watu wanaoikaa, inaowala watu wanaoikaa. Tena waliogopa kweli. Kwa hiyo nchi ile ilikuwa inawatafuna watu, ilikuwa inawala kwenye uchumi, inawaharibu mambo yao. Wakasema kwamba hatuwezi kwenda kukaa. Biblia inasema walileta taarifa zilizo mbaya. Amen. Kwenye maisha yako, hata kama kuna jambo aliendi, ukiona kuna sehemu watu hawafanyi biashara akafanikiwa, wewe nenda kusema ni mwana wa mfalme akamiliki na kutawala. Hujawahi kufika kwenye eneo unapoanzisha biashara, wewe ndio unakuwa mkombozi wa lile eneo. Watakaye kuja nyumba wataanza kufanya biashara kama wewe, maana wewe ni uzao wa kiteule, ni kabila ya Simba wa Yuda, Yesu Kristo anatoka hai. Kwa unapopita kwenye lile eneo, hata kama walipeleleza, walisema nchi haikaliwi na watu, inawala katika maisha yao, lakini nataka nikwambie kwamba ukienda kama mwana wa mfalme utamiliki na kutawala kiuchumi, kiroho na kiafya, na kila utakalolifanya lazima litabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Eneo jingine ni muhimu sana, usitoe taarifa kwa watu. Kuna watu wanatuma kuja kupeleleza maisha yako. Usiwe mwepesi wa kuongeaongea mambo yako kwa watu. Kama una sababu ya kusema naye, acha kabisa. Kama una sababu ya kuongea naye, usimwambie, maana kuna vingine.
Unaposema tayari ameshapata taarifa. Kuna mwingine anakuja kama malaika wa nuru, lakini kumbe amekuja kupeleleza maisha yako, ili usiku akupeleke kwenye vikao vyao, ili usiku apeleke taarifa zako, ili usiku apeleke mambo yako. Maana kuna mambo mengine, kuna watu wanatumwa kuja kupeleleza, wanatumwa kuja kupeleleza maisha yako. Je, kuna mtu anakuja nyumbani kwako anapeleleza bila sababu, lakini kumbe yuko kikazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa katika ulimwengu wa roho, futa roho za upelelezi wa damu na nyama wanaokuja kufuatilia maisha yako, wafuta kwa damu ya Yesu. Futa roho za upelelezi mahali popote, wanaokuja kwa damu na nyama, wanaokuja katika ulimwengu wa roho, wanaokuja kwa namna yoyote ile. Maana kuna wapelelezi wengine mapepo, mapepo mengine, panya amekaa ndani, kumbe ni roho ya upelelezi. Panya ukimwekea sumu hali, ukimwekea nyama hali, ukimwekea unga hali, ukimwekea mnofu wa samaki hali, yuko mtu anazunguka huko ndani, anazunguka chumbani, anatokea pazia hili, anatokea hivi, yani amekaa kumbe ana antena. Wanamisha chakula chako, maana shetani ana uwezo wa kuingiza roho yoyote hata kwa kiumbe chochote na akapata taarifa. Ndio maana watu wanasema kwamba roho za upelelezi, uwe ni upelelezi wa kipepo wadudu, iwe ni mijusi, iwe ni panya, iwe ni nge, iwe ni chochote kile, chochote kinachofanyika, awe ni sisimizi, awe ni nyoka yuko ndani ya paa, awe ni chochote kile, kiumbe chochote, lazima uingie kwenye maombi, maana shetani anaweza kutumia kiumbe chochote akaleta shida kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuingia kwenye maombi na kuziambia roho za upelelezi ziachie maisha yako, hata kama ni mwanadamu, hata kama ni mjusi, hata kama ni panya liko ndani. Amen. Kuna wakati tulifanya maombi hapa kufunga roho za upelelezi ndani ya nyumba. Roho za upelelezi sema kwamba shetani anaweza kutumia panya, mijusi, kipo tu kimekaa kwenye ukuta kinakuangalia, kimekaa karibu na paa, hakiondoki kile kijusi, kiko tu kimenata kwenye ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa unaweza kukuta katika ulimwengu wa roho ni wadudu wa kipepo. Kuna tandu wa kipepo wanapeleleza. Roho ya tandu kazi yake ni kuumiza. Uje kuona unamuua tandu anakimbia, unashindwa kuelewa amekimbilia wapi. Nilikuwa naongea na dada mmoja juzi, alikuja kwenye maombi Jumapili, tukakutana naye mahali. Akaniambia, mtumishi, nakuonyesha picha hii. Ulitufundisha kwa habari ya wadudu wa kipepo. Wakati niko kwenye maombi usiku nikaota mwili wangu unaniuma sana. Mbele yangu nikaona kama kuna roho ya tandu ambayo amening'ata, ameachilia sumu kwenye mwili wangu. Asema nilipokuwa nikiendelea kuomba, nasikia baadaye Roho Mtakatifu akaniambia fungua macho yako. Asema alipofungua macho mbele yake akaona tandu kubwa yuko mbele anapiga kelele aondoki. Akaambia, ewe tandu uliotumwa kupeleleza maisha yako, uliotumwa kuachia sumu ya maumivu makali kwenye mwili wangu, maana mwili wangu unaniuma sahihi, hautaweza kuondoka kwa jina la Yesu na kufunga kwa damu ya Yesu. Anasema nikachukua simu yangu, akaizuma, akampiga yule tandu. Unajua tandu ana tabia, hajapiga chochote. Unajua mbio za tandu hiyo? Si unajua mbio za tandu, si unafahamu? Jinsi anapokimbia haraka, yeye unakimbizana na spidi sio ya kawaida. Anasema baada ya kumwambia na kunyamazisha usiende mahali popote, kama wewe ni tandu wa kawaida kimbia na uondoke, kama ni tandu wa kipepo kaa hapo. Akatulia. Sasa mpaka akapiga na picha. Ndio akachukua sasa, akachukua kiatu chake akampiga ka. Ndio akamuua. Asema mtumishi, huwezi kuamini. Nilipomuua nikasema, nikamchukua nikampeleka kwenye nani, nikachukua kiberiti na karatasi nikamviringirishia pale, nikaanza kumchoma. Nilipoanza kumchoma yule tandu anaungua, akaanza akasema, nikashikia, nikaanza kutapika tu. Anatapika mapovu, anatapika makohozi, anatapika, watu wanamshangaa maana amepanga tu, anatapika kwenye hilo eneo. Wakati tandu anaendelea kuungua, yeye anatapika, yaani kuna vitu anavitapika. Anasema alipoteketea ameanza kutapika na mwili wake akawa mzima, maumivu yakaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Alikuwa anasema siwezi kushika chochote, mwili unauma kama nimeng'atwa na nini, nimeng'atwa na nge. Wala wanafahamu maumivu ya nge waliong'atwa. Kumbe ni mdudu wa kipepo aliyokuwa anafuata taarifa zake, aliyokuwa anapeleleza maisha yake, aliyokuwa na roho za uchungu kila wakati, alikuwa anaishi na roho ya uchungu tu ndani. Anasema muda wangu kwa ni kulia tu. Roho ya tandu ni roho ya uchungu, ya huzuni, yani mwili unauma, unasikia moyo unauma tu kila wakati, maana ni roho ya upelelezi inaambatana na roho ya uchungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shetani ana uwezo wa kutumia kiumbe chochote na akakifanya akachukua taarifa zako kabisa. Na maana ni muhimu sana kuvunja wadudu wa kipepo, majoka ya kipepo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna maeneo hayo ambayo shetani anaweza akatumia na akatesa mtu kabisa. Kwa hiyo kuna watu nilivyosema kwamba wanaweza akatuma kujua taarifa zako. Nimesema eneo la kwanza wanatumia ndoto. Wanaweza kupeleleza kutumia nini? Ndoto unazoziota, unajikuta unatoa taarifa kwa mtu ambayo ni muhimu sana. Kumbe wamekuletea taarifa usio ukapata mashaka. Wanafikiri unaongea na mtu kama anatoa taarifa. Amen. Au kuna wakati mwingine unaota ndoto unaongea mwenyewe. Unaongea tu kumbe anapata taarifa. Au umekaribishwa kwenye karamu, mmekaa mnakula, basi unamwagika, unaongea mambo yako kwenye ndoto yote. Wanaandika. Na hata wakati mwingine anaota ndoto amekamatwa na maskari, anatoa maelezo polisi. Kwenye mahakama za kipepo, kwenye vituo vya polisi vya kipepo katika ulimwengu wa roho giza. Kuna nguvu za giza katika ulimwengu wa roho giza, kuna maskari wa kipepo katika ulimwengu wa roho giza. Tukiacha wa damu na nyama, kazi yao ni kukamata watu katika ulimwengu wa roho na kuwakamata na kuwafunga na kuambia tu siri. Amebana kabisa, anajiona kama yuko mahali fulani, anahojiwa, anaanza kusema mambo yake, tena anasema mambo ya maisha yake. Kuna watu wanatoa za namna hiyo. Kwa anaposema anasema lock up, anawekwa ndani huko ndani, kwa maisha yake anafungwa. Wanachukua mtandao, maisha yanafungwa. Aliyofungwa lock up siku zote hawezi kutoka nje akafanya mpaka aje kwa dhamana atoke. Ni nani? Damu ya Yesu mpaka ipite ikamtoe kwenye lock up ya kipepo alikuwa huko ndani, maana alipelelezwa, taarifa zake zikachukuliwa, habari zake zikachukuliwa, hakuna kinachoendelea. Kwa kwenye maisha yako ni muhimu sana kuvunja roho za upelelezi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni maarifa ya kiroho. Watu wengi sana ni waombaji wazuri, lakini hawana maarifa ya kiroho. Ni waombaji wazuri kweli, na akiomba kuna jambo linatokea, kabla halijatokea wameshapata taarifa. Na kuna wakati mwingine kabla ya kuanza kuomba, ukiingia kwenye toba na rehema, funika yote kwa damu ya Yesu kabla ya kuyaombea. Unaingia kwenye toba na rehema, Baba ninaomba toba katika hili nisamehe. Umemaliza, unasema Baba ninakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninafunika maombi yangu yote na kuyaombea sahihi. Maana maombi yanasafiri yanaenda kwenye mbingu. Sasa yasipokuwa na security, hayajafunikwa na damu ya Yesu, mengine yananatwa hewani, mengine yanafika, yanaenda yaliyo madhaifu, yale ya maana yanakamatwa. Ni muhimu sana baada ya toba na rehema, funika kile ambacho nataka kukiombea saa hiyo, ili kiende direct kwenye kiti cha enzi, kwenye chetezo ya watakatifu wanapokea baraka zao na kujibiwa maombi yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.